Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Maana namuona yule mwingine mlevi mlevi yule sijui Champagne, nampenda Kajala, nampenda Kajala, nampenda Kajala. Hana hela kumiliki Kajala yule. Anatafuta kiki tu mjini hapa na biashara zao ziende. Wewe unacheza na Kajala. Kajala anataka hela. Wewe una hela? Wewe unakatakata viuno muda wote hivi viuno vitampa Kajala hela. Kajala anataka dola iingie. Kipindi kuna Harmonize anaona kabisa hapa tunaenda kupiga show Msumbiji mbele ya rais, dola imeshaingia tayari. Anafurahia. Leo tunaenda Uingereza kupiga show, leo tunaenda Marekani, anafurahia. Mara mood na range. Ndio mwanamke anataka mambo kama yale. Mwanamke anataka viuno tu, Kajala, Kajala. Sio kweli. Nitaube bana range iko nje. Umeelewa sijui? Ndio maana Harmonize rafiki Harmonize Taila. Mimba nitaubeba na range kampa. Haya wewe Kajala, Kajala, pikipiki iko wapi ya Kajala? Akampa hata boda akamletea hela mafuta ya range. Mchezo ni range sasa hivi nasikia anapita hadi mipenyoni huko. Range itakiwa kupita njia za ajabu ajabu. Range inatakiwa lami tu Mama Samia. Muziki mkubwa nini Kajala, Kajala au sio bwana? Range inapita hadi mpenyoni huko rafiki yangu.
Kwenye vichochoro.
Range service yake 1,500,000.
Renji.
Unajua swala hilo? Service yake. Yule mamba anaimba Kajala, Kajala. Hajui Kajala service yake range yake 1,500,000. Ana uwezo wa kutoa kila baada ya wiki. Kila baada ya weekend. Ngoma atakwenda kwa Dig Sound pale. Au kwa Uchebe.
Kwa hiyo Mr. Champagne pale ameyakanyaga
Hayo atabaki na ndevu tu kama hichi baba ana mipango yule. Hawezi kumiliki Kajala. Kajala sio fala. Kajala hivi unajua bado moyo wa Kajala mpaka sasa hivi uko wapi?
moyo wa Kajala.
Sema ninachomheshimu shemeji kitu kimoja tu. Au ninachomheshimu ex wetu. Kajala akiachana Makonde, amuoneshi mwanaume wake hata siku moja.
Aoneshagi.
Unafikiri ana akili yule?
Ndio kama hivyo hang out na Mr. Champagne.
Mr. Champagne anang'ang'a sharubu tu pale. Aone ndani anachora tu. Unajua zile. Champagne ndevu kama za Chibaba zile. Pale wanachora tattoo tu. Ndani unaona wenyewe. Hujamsikia mwenyewe tu kuchora. Kuchora kitu gani? Unaweza ukachora na usione ndani. Iko hivyo. Kwa hiyo si Mr. Champagne tunamuonea tu. Yaani tunamuona kama taa ambayo inamulika sehemu yenye kiza. Au sio bana, mwanga ukija taa inazimwa, si ndio?
Ndio Mr. Champagne.
Ndio Mr. Champagne kwa Kajala.
Lakini ukimwangalia Kajala naye anaonekana kabisa na tabasamu nzito kwa Mr. Champagne.
Sasa Kajala kashapigika chini kwa Harmonize, kwa nini asitabasamu pale? Matabasamu aoneshe mafans kwamba bado niko still. Kumbe bado mapigo ya moyo kwa Zanzibar huko. Kwa nitaubeba. Mr. Champagne anang'asha sharubu tu, unajua? Unajua kung'ang'a sharubu? Yaani upepo ukipiga sharubu zinang'ang'a, yaani zinapepea pepea hivi. Au sio bana, lakini upepo huwezi kuingia ndani ya sharubu. Kwa hiyo huko nje zitapepea pepea tu.
Kwa hiyo ndio Mr. Champagne huyu.
Mara Kajala, unamwona Kajala huyo? Kajala huyu. Wewe vipi wewe? Watu wamejifungia hadi vingunguti naye ndani huko. Na tujasema Kajala wala nini. Chitoholi huko.
Naona unamponda Mr. Champagne kuingia kwenye penzi.
Sio namponda. Sawa bana. Aache shobo. Umeelewa sijui? Aache shobo, anaacha kufanya biashara wewe uko Tanzania hapa Kajala. Sema inapendeza. Unajua naye Kajala anamtaka mtu kidogo wa kumtotoa mawazo, au sio? Ya, kwa hiyo Mr.
Stress.
Champagne anachokifanya kidogo safi kabisa, anazunguka zunguka mbuyu ule. Anaopepea pepea kidogo inapendeza. Naye kidogo anajisikia mtu, unajua ukishaumizwa, ukiwa na washikaji unajisikia uko sawa.
We.
Lakini ukiwa kitandani peke yako, wewe bedi inazunguka ile.
Baby.
Alafu unajua mapenzi yako hivi, ukiachika na mtu ambaye bado mambo yake yanaenda, inauma sana.
Mapenzi. Mambo ya mapenzi hayo.
Harmonize anamfanya vibaya mzee. Kwa kweli Harmonize amemwacha kipindi kigumu sana Harmonize. Nani Kajala? Kajala anaumia sana. Unaona Kajala kuna caption jana ali tweet Instagram.
Lakini alimtaja
Chini pale akajifanya Zamaladi. Sio Zamaladi. Kwa sisi neto kwa Kuba sisi Cuba sisi au kwa sisi tuliosoma sabu sisi tunaelewa maana yake.
pale chini.
Eti nani sijui nani nani. Sisi tushaelewa. Wewe subiri. Sisi tumeshaelewa shemeji zako. Ila wewe shemeji yetu hatuwezi kukuongelea vibaya, bado tunakuhitaji.
Okay.
Yaani bado tunakupenda, japo kwamba Makonde kafanya hivi. Mashemeji si unajua wakauke. Hasa mimi Dingano nampendaga sana shemeji.
Lakini uliona
Shemeji alikuwa namba mbamba. Si wa chini chini sisi.
alikuwa anakunjua moyo tu.
Shindogo tu hizo basha shindogo tu huko huko liko kuna mwamala umesema ngwang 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 ngwang. Unajua zile.
Mara Kajala alivyo ndogo.
Lakini umeona Mr. Champagne aliamua kumtungia wimbo Kajala kabisa. Ngoma iko kwenye YouTube huko watu wanasikiliza Mr. Champagne akimwimbia Kajala.
Watu mimba tobeba na ikachukua trending namba 1. Wewe Kajala hata namba 10 hayupo. Atuache kidogo eh. Kuna mpya nyingine.
Unatamani kumuona Mr. Champagne anampa ujauzito Kajala, yani wasiishie tu kushikana shikana.
Kajala mimba angeshika kwa Makonde. Kajala hawezi kushika mimba sehemu yoyote. Kama alishindwa kushika mimba kwa Makonde, hawezi kushika mimba sehemu yoyote kwa sababu anaamini.
Kwa hiyo Kajala hawezi kuzaa na Mr. Champagne.
Kajala anataka hela. Dola.
Sasa Mr. Champagne si tajiri yule?
Hana hela bana, tajiri na nini? Anamiliki nini? Hebu niambie wewe. Mziki wake umefika wapi? Wewe unasikia mziki wake? Maana akina Awilo tunawajua. Au sio bana? Akina Awilo Longomba, akina nani sijui wale, sijui akina nani sijui wote wasanii wote wale akina Fally Ipupa, akina nani sijui wale wote tunawajua, akina Faligola sijui tunawafahamu.
Kwa hiyo Mr. Champagne hajulikani.
Wewe bana, wewe bana, wewe bana. Champagne auze tunepi huko kwao huko. Inapendeza. Lakini mambo ya kusema tumweke Champagne kwenye mziki hayupo. Hatuwezi kumfananisha hata na nani na Lava Lava hawezi kufanana naye.
Kwa hiyo unaumia sana unapomuona Mr. Champagne yuko na Kajala
Hapana, siwezi kuumia.
ila
Sema nafurahia kwa sababu anamtolea kidogo stress yule mama. Yule mama anaumia sana. Mambo anayofanya Makonde hata ingekuwa mimi ningeumia jamaa yangu. Ndio. Wewe umeachana Kajala tu mara ile fedha kesi huyu. Au sio bana? Mara Sofi huyu. Mara Sofi na msambwanda wake yule. Mara sijui namuweza huyo. Sijui yeye imekuwa gari, imekuwa gorofa, siwezi kumiliki. No, yule mtoto hivi yuko wapi yule? Mbona kapotea kwenye media?
Sofi. Sofi yupo.
Yupo? Ah, sasa kapotea sana. Hata kama anaweza amchukue amtie kwenye chupa hata mapaka ile kidogo amrudishe mjini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Kajala amempata mfariji wake. Maana kwamba Mr. Champagne ni mfariji wa Kajala.
Amempata mtu wa kumpaka mafuta na mgongo wa chupa.
Nakupenda kumbe
Kajala we. Wewe. Kajala anajielewa wewe.
nipe nikupe.
Nipe nikupe, raha tupate, sijukufenya. Nani Mwana FA yule? Nani? Ewai na Mwana FA si ndio? Sasa ndo habari ya mjini kwanza, sio wao tu, hata wewe nipe nikupe. Mjini sasa hivi kuna mambo ya baby, baby, sweet, sweet, mambo hayo yapo. Baby, baby, sweet, sweet, kesho na kesho kutwa nakukuta huko na baby, baby, sweet, sweet mwingine.
Watu wanataka hela.
Ukiwa kwangu kwangu. Nikiona umetoka geto kwangu najua.
Lakini ukimwangalia Kajala naye anaonekana kabisa na tabasamu nzito kwa Mr. Champagne.
Sasa Kajala kashapigika chini kwa Harmonize, kwa nini asitabasamu pale? Matabasamu aoneshe mafans kwamba bado niko still. Kumbe bado mapigo ya moyo kwa Zanzibar huko. Kwa nitaubeba. Mr. Champagne anang'asha sharubu tu, unajua? Unajua kung'ang'a sharubu? Yaani upepo ukipiga sharubu zinang'anga, yani zinapepea pepea hivi. Au sio bana? Lakini upepo huwezi kuingia ndani ya sharubu. Kwa hiyo huko nje zitapepea pepea tu.
Kwa hiyo ndio Mr. Champagne huyu.
Mara Kajala, unamwona Kajala huyo? Kajala huyu. Wewe vipi wewe? Watu wamejifungia hadi vingunguti naye ndani huko. Na tujasema Kajala wala nini. Chitoholi huko.
Naona unamponda Mr. Champagne kuingia kwenye penzi.
Sio namponda. Sawa bana. Aache shobo. Umeelewa sijui? Aache shobo, anaacha kufanya biashara wewe uko Tanzania hapa Kajala. Sema inapendeza. Unajua naye Kajala anamtaka mtu kidogo wa kumtotoa mawazo, au sio? Ya, kwa hiyo Mr.
Stress.
Champagne anachokifanya kidogo safi kabisa, anauzunguka zunguka mbuyu ule. Anaopepea pepea kidogo inapendeza. Naye kidogo anajisikia mtu, unajua ukishaumizwa, ukiwa na washikaji unajisikia uko sawa.
We.
Lakini ukiwa kitandani peke yako, wewe bedi inazunguka ile.
Baby.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania